Kuzitambua fursa na kuzitumia. Ni namna gani unaweza ukawa miongoni mwa wale wanaoweza kuzitambua fursa na kuzitumia? Watu walio wengi wamezungukwa na fursa nyingi katika maisha yao. Na fursa ni kila kitu ambacho kinakuzunguka. Lakini wakati mwingine unashindwa kutumia ile fursa, kwanza kuitambua, lakini pia kuitumia. Kuitambua na kuitumia. Kwa mfano kama Tanzania tuna fursa kubwa sana ya amani. Haujawahi kujua hiyo fursa ilivyo ya maana. Tulikuwa na mchungaji John kutoka Kongo. Na mimi nimeenda pia huko Kongo, Butembo huko. Na nimeona jinsi ambavyo shida tu ya kukosa amani ilivyo ngumu katika maisha ya watu. Na alikuwa akinieleza namna ambavyo wana ardhi nzuri, lakini huko kwenye mashamba kumetapakaa majeshi ya uasi, hawawezi kulima. Ananiambia tunalishwa vyakula wakati mwingine kutoka Rwanda, tunapata chakula kutoka nje ya nchi. Sisi hatuthubutu wala kwenda shambani, ukienda haurudi. Ni fursa ya amani ambayo Mungu ametupa katika nchi hii. Tumekwenda Egypt, wale ambao tumekwenda wakati mwingine tukitembelea nchi ya Egypt, unatembea kwenye magari, kuna maaskari, majeshi na wamejiwekea marisasi ya rashasha, mabomu. Tulikuwa na Mama Mari kila saa anaangalia mabunduki. Tunatembea na magari hayo ya utalii, ya magari ya mabasi yanayotupeleka kwenye maeneo ya utalii wa Biblia, lakini mnatembea mnalindwa na mabomu. Lakini pia huwezi kuwasha gari kama hapa tunavyowasha gari. Unawasha gari yako hapa saa hizi asubuhi, unaondoka, unataka uende Morogoro, unataka uende Dodoma, unataka uende Mbeya, huwezi kwenda. Lazima kila safari kuwe na konvoi ya polisi, vifaru huko mbele, majeshi, magari ya kivita, ndio utoke eneo moja, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini hapa unaweza kupika kahawa yako, ukawasha gari, unatafuta Mbeya saa yoyote, iwe usiku iwe mchana. Ni namna gani unaweza kwenda kulima pori lolote, ukalima, ukakaa, ukajifungia huko, ukafanya kazi zako, hakuna mtu anashughulika na wewe, hakuna. Nchi hii ambayo Mungu ametupa neema ya kuwa na amani, kwanza ni lazima tuilinde amani yenyewe, lakini pia amani inalindwa na haki. Haki inasababisha kuwepo na amani. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumza cha kawaida, angalau basi hata ujue uko mahali gani, yaani ufahamu kuna mahali gani ulienda, upo. Niliwahi kwenda nikakutana na ndugu zetu huko Marekani, nikamwambia katika hali ya kawaida wewe kuwepo hapa, hii ni fursa ambayo Mungu amekupa. Umetoka mahali ambako wakati mwingine umestruggle kupata hii nafasi, lakini wengine walikuwa wamefika mahali wanaridhikia hizo baga, American burger, wanaishi maisha ya kawaida ya hivyo, wakishakuwa na mkate, hand to mouth economy, na wanaishia hapo. Lakini nafikiri tulipopita na semina, walio wengi wakafunguliwa. Wengine walikuwa wameridhika katika kupanga nyumba, lakini baadaye, baada ya kufunguliwa macho, wakazitambua fursa, wakazitumia. Wakati mwingine tuliporudi tena tulikuwa tukifungua nyumba zao. Wengine saizi si tu kwamba wamejenga nyumba, wanaishi kwenye nyumba yao huko Marekani, lakini wengine saizi wana apartment, wamepangisha, watu wamepanga kwenye nyumba zao, wana apartment wamewekeza. Lakini ni wale ambao walikaa kwenye nchi. Kuna mmoja nimemsaidia, alishakaa Marekani miaka 20 na bado alikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Lakini baada ya kuona fursa na kuzitambua na akaanza kuzitumia, macho yake akafunguliwa. Sasa katika maisha yetu tunashindwa kuelewa ni fursa ipi ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Pengine hata fursa yako ni afya na uzima ulio nao. Pengine fursa yako ni watu wa karibu walio karibu na wewe. Una watu walioko karibu na wewe, ni fursa. Bilionea ambaye anaitwa Dangote leo alijua ya kwamba ana anko wake, ni fursa. Akakopa kutoka kwa anko kiasi cha dola zisizofika dola 300 ambazo zilimsaidia leo, na akaanza mtaji na akaanza kuwekeza kutoka hapo, na akaendelea mbele mpaka leo ni miongoni mwa black ambao ni mabilionea katika bara la Afrika. Kufahamu tu kwamba una mjomba.
Ukawa na discipline tu, shikamoo mjomba, shikamoo auntie. Yaani kujua tu una mtu. Kuna watu ambao unao na una kiburi cha kuzimu. Lakini una watu ambao unao kama fursa. Lakini sasa jinsi ambavyo unavyoishi kiajabu, only God knows. Una mahali pengine ni nafasi ambayo uko mahali ambapo upo geographically upo. Juzi nilikuwa naongea na Jumamosi, nilikuwa na semina ya kundi fulani la kina mama. Nikamwambia ninyi ni wakina mama wa Dar es Salaam, capital city. Capital city, wanawake wa Dar es Salaam. Ukiangalia jiografia ya Afrika, wapo wanawake kama ninyi ambao leo hawana uhakika wa elimu, hawana uhakika wa chakula, lakini wote ni wa Afrika. Wako pande mbalimbali za Afrika. Ninyi Mungu amewaweka hapa. Mna nafasi ya kuwepo kwenye capital city. Wengine mmesoma. Hivi umeitambua hiyo fursa na ukaitumia, na umefika mahali pa kuona unaweza hata ukarudi kule kijijini ukasaidia wale ambao wanaishi kwa shida na mapito magumu. Umetumia kiwango chako cha elimu na kuitumia kama fursa. Ni lini utaanza kujiheshimu? Heshima inatengenezwa. Heshima haiji bure hata siku moja. Heshima inatengenezwa. Watu wengi wanapenda heshima, na unapenda uheshimiwe. Mke wako akuheshimu, watoto wakuheshimu, familia ikuheshimu. Unapenda uheshimiwe kama mama mwenye nyumba, unataka kuheshimiwa. Lakini pia unataka kuheshimiwa kanisani, mchungaji aniheshimu, jamii ya watu wa kanisani wa kuheshimu. Watu wanapenda kuheshimiwa sana sana mno. Kila mahali watu wanapenda kuheshimiwa sana. Kanisani mchungaji aniheshimu, padri aniheshimu. Nikisimama pale kanisani, watu wa kanisa lile ninalosali waniheshimu. Kwenye jamii ninayokaa niheshimike. Unapenda kuheshimiwa sana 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 sana, unapenda kuheshimiwa. My question, swali langu asubuhi ya leo, wewe utaanza kujiheshimu lini? Wewe utaanza lini kujiheshimu? Na laiti ungelifahamu namna ambavyo Mungu ni wa ajabu. Wakati mwingine tunaenda kwenye mazishi na unakuta mtu aliishi maisha ya hovyo sana, hata amefia, amekunywa gongo akaanguka kule akafa, lakini watoto wake wanaheshimika. Kwenye mazishi wanakuja watu wa heshima. Halafu unajiuliza, hivi huyu mtu mpaka amekuja kufia kwenye gongo? Laiti kama leo kwenye mazishi yake angeamka akaangalia jamii ya watu waliomheshimu, pengine angelifahamu namna ambavyo alitumia maisha yake vibaya. Maisha tunayopewa mara moja ya kuishi ni namna ambavyo unaweza ukajitengenezea heshima katika maisha ya kwako. Na heshima imebeba fursa kubwa sana, watu hawafahamu. Unataka kuheshimiwa, unataka kuheshimiwa na wengine kwa neema Mungu ameamua kuwapa kabisa initial ambazo zinaanza na mheshimiwa. Wengine mheshimiwa mkurugenzi, mheshimiwa MD, mheshimiwa RC, mheshimiwa, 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 hivyo mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mkurugenzi, mheshimiwa mchungaji, mheshimiwa baba askofu. Yaani majina mengine yamepewa initial. Mungu amekuwekea initial. Naanza na mheshimiwa. Na kama haikutamka mheshimiwa ni kama vile umedharauliwa. Yaani address yako haikutajwa sawa sawa kwenye decoration ambayo umewekewa hizo decoration. Pengine kwa dhamana ya viapo ulivyoapa, umeteuliwa, ukaapishwa, umechaguliwa, ukaapishwa, ukapewa hiyo, ukafanywa hiyo decoration, ukapewa hiyo title. Inaanza na mheshimiwa judge, mheshimiwa advocate, mheshimiwa hakimu. Unaitwa hivyo. My question, swali langu, lini wewe utaanza kujiheshimu? Kwa sababu kama ukijiheshimu utatenda haki, utafanya haki. Ukijua ni mheshimiwa jaji, utatenda haki kwa heshima. Ukijijua tu kwamba mimi ni mheshimiwa jaji, natunza heshima yangu, siwezi kutoa hukumu hii ambayo sio ya haki mbele za huyu mtu kwa heshima nilionayo kwenye jamii. Lakini kama ni jina tu unaitwa mheshimiwa fulani, huwezi kutenda haki hata siku moja. Ukiitwa mheshimiwa kama haujiheshimu, utafanya vitu vya kipuuzi. Lakini Roho yako na moyo wako na akili zako na wewe mwenyewe kwenye jamii, still unataka kujiheshimu, unataka kuheshimiwa. Ukijiheshimu hauwezi kusaliti ndoa yako hata siku moja. Ukisema mimi ni baba mwenye nyumba, nataka heshima yangu kama baba, utaenda kwenye mchepuko. Lakini unadai heshima saa zote. Hamjui kama mimi ndio baba wa hii nyumba. Sasa unadai heshima kwa maandamano. Lini utaanza kujiheshimu? Ukisema mimi ni mama mwenye nyumba na unataka kuheshimiwa kama mama, na mama ni heshima, lakini uwe na uhakikishe umejiheshimu basi. Na wewe ujiheshimu. Unataka tukuheshimu sana watoto, lakini na wewe ujiheshimu. Na ni lini, mimi nataka kujua, utaanza lini kujiheshimu kwenye maisha yako kama mtu ambaye umebeba dhamana katikati ya jamii? Na waambieni, kuna vitu ambavyo ukifunguliwa macho ya ndani na ukajifahamu, ni mpaka siku utakapoanza kusema siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, najiheshimu Bwana. Mimi napenda sana watu wengine wanakutana nao mahali, hata kama ameudhika, anasema we kijana, basi ni kwa sababu ninajiheshimu. Yaani angeweza kujibu, angeweza kusema, angeweza hata kutukana, lakini kwa kuwa najiheshimu, let me go. Yaishe kwa kuwa najiheshimu. Na ukifikia hapo, unakuwa na kitu kinachoitwa personal growth. Personal growth. Unakuwa na ukuaji wa ndani. Yaani kuna kitu ambayo ukuaji binafsi ndani yako umekuwa. Mungu ameweka vitu katika mikono ya watu wanaokuzunguka. Na fursa nyingi zipo katika mikono ya watu, na watu wamebeba vitu. Na wakati mwingine unaweza usielewe sana wale watu ambao Mungu amewaleta katika maisha ya kwako. Unaposoma Biblia, kwa nini baadhi ya watu ambao Mungu aliwaleta katika, walikutanishwa katika maisha yao kwa namna ya kipekee, yalikuwa na impact kubwa kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Ninakumbuka sana mtumishi wa Mungu ameongea juu ya Potifa alipomwangalia Yusufu na akaona ndani yake kuna sababu kubwa ya kumng'ang'ania, kwa maana kuna baraka nyingi alizozipata tu kwa kujuana na Yusufu. Kuna mtu ambaye akiingia kwenye maisha ya kwako amebeba kitu cha Mungu kwenye maisha ya kwako kwa namna ya kipekee, na wengine hawana hata sura ya kufanana kihivyo, lakini sijui kwamba umewavalu kiasi gani kwenye maisha yako. Ninakumbuka house girl aliyekuwa katika nyumba ya Naamani aliwaambia, laiti huyu bwana angekuwa katika nchi ile ya Israeli angepona ukoma wake. Ni house girl, anasuuza vyombo jikoni, ndiye aliyekuwa amebeba destiny ya Naamani. Naamani alikuwa anaenda kutupwa nje kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unatengwa, huwezi kushirikiana na watu, na Naamani alikuwa mkuu wa majeshi ya Washami. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mtu katika maisha ya kwako, nani asiyejua ya kwamba Sauli, the first king of Israel, alipata ufalme kwa sababu ya houseboy aliyekuwa nyumbani kwao. Siku punda walipopotea, akaenda kutafuta punda na akachoka alipowakosa kila mahali. Alipotaka kurudi, houseboy akamwambia, tumesikia kuna muonaji hapa anaitwa Samueli, twende tukamuone. Lakini Sauli akamwambia, sina hata fedha. Houseboy akamwambia, nimesevu vihela vyangu mnavyonipaga vya manyanyaso vya mishahara, nitakwenda kumuona mtumishi huyo nabii anayeitwa muonaji Samueli. Akampeleka. Alipomkutanisha na Samueli, Samueli akamwambia, usiogope, kwa sababu wewe ni mfalme wa kwanza wa Israeli na wale punda wamekwisha kupatikana. Akampaka mafuta, akawa the first king of Israel. Even nafasi ya ikulu, nafasi ya ufalme wa kwanza, presidential office ya kwanza ya Israel ilibebwa na kijana aliyekuwa nyumbani kwa kina Sauli ambaye ni houseboy. Nyakati ngumu hazitadumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana Biblia inasema upo wakati wa kutimizwa kwa ukiwa wa Jerusalem. Na kuna watu ambao pengine wanafikiri wewe utakaa kwenye ukiwa milele. Neno la Mungu na kwenye madhabahu hii kama mchungaji nakataa Hautakaa kwenye ukiwa wa milele kwa jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kuonewa milele, hautakuwa mtu wa kugandamizwa milele, hautakuwa mtu wa kupoteza milele, hautakuwa mtu wa kupata hasara milele, hautakuwa mtu wa kukaa hospitali milele. Maana Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, ipo kipindi cha kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Na kama nyumba yenu na familia yenu ni familia iliyopita kwenye kipindi cha mateso, ni kipindi chenye muda unaoisha, na mimi natangaza expire date in the name of Jesus Christ of Nazareth. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Ninatangaza expire date. Kila kitu kina expire date yake, na hata ukiwa una expire date yake. Ukiwa wa Yerusalemu ulikuwa una expire baada ya miaka 70. Ukiwa wa wana wa Israeli wa kutumika katika utumwa wa Misri ulikuwa una expire katika miaka 400. Na mimi nataka nikuambie, upo mwaka ambao Bwana akiamuru ni expire date. Manake kuna ambao wanatazamia utaendelea kufinyiliwa, kugandamizwa, kuteseka milele. Natangaza expire date in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mungu ni Mungu anayeliangalia neno ili apate kulitimiza. Mungu ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza katika maisha ya kwako. Na kama unakuwa ni mwabudu lakini hauna neno la Mungu katika maisha ya kwako, na Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Hata katika maombi Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza katika maisha yako. Maana yeye ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Inawezekana pia hata yamechelewa mengi kujibiwa katika maisha ya kwako kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu katika maisha yako, kwa kuwa Mungu ni Mungu anayeliangalia neno apate kulitimiza. Lakini Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno akafanyika kuwa mwili. Neno lina tabia ya kufanyika kuwa mwili. Kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana kilifanyika kwa neno la Mungu. Na vitu vyote vilivyoumba dunia nzima vimetokana na neno la Mungu. Hata wewe kabla ya kuumbwa kwa udongo, watu wanafikiri wewe umeumbwa kwa udongo. Kabla ya Mungu kuumba kwa udongo, alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watakaomiliki na kutawala uso wa nchi. Kwa hiyo ni kwa neno umeumbika na ni kwa neno unaishi. Na vitu vyote Mungu alitamka vikawa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhakikisha ya kwamba unaishi katika neno, kwa maana wewe mwenyewe pia ni neno lililofanyika kuwa mwili. Kuna vitu ambavyo unavitarajia lakini vinaanzia kwenye neno, alafu neno linafanyika mwili. Na ni maombi yangu Mungu akuwezeshe kwa neema yake uishi katika neno na neno lifanyike mwili.